Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa Washington inaweza kuweka vikwazo zaidi dhidi ya Urusi ikiwa nchi hiyo itakataa kushiriki mazungumzo ya kutatua mzozo wa UKRAINE. Wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari Jumanne, Trump aliulizwa ikiwa ukosefu wa nia ya rais wa Urusi Vladimir Putin kujadili utasababisha vikwazo zaidi dhidi ya Moscow, zaidi ya maelfu ya vikwazo vilivyowekwa chini ya uongozi wa Joe Biden. Inaonekana inawezekana, alijibu. Trump ambaye amekuwa akimkosoa vikali Biden kwa kutoa msaada wa kijeshi kwa UKRAINE hakufutilia mbali uwezekano wa Washington kutumia silaha zaidi kwa Kiev wakati wa uongozi wake, akisema naam, tutaangalia hilo.
You called for a ceasefire in UKRAINE. If Vladimir Putin doesn't come to the table to negotiate with you, will you put additional sanctions on Russia?
Sounds likely. Yeah.
And do you think that the war should be frozen currently along with capitals?
The war should have never started. If you had a competent president, which you didn't, the war wouldn't have happened. The war in UKRAINE would have never happened if I were president. But that couldn't happen because the election was rigged.
Hata hivyo, alisisitiza kuwa Brussels inapaswa kusawazisha na Washington linapokuja swala la kiwango cha msaada kinachotolewa kwa UKRAINE. Tuko huko kwa dola bilioni 200 zaidi ya EU. Na maanisha sisi ni wajinga? Nafikiri jibu ndio, lazima wafikiri hivyo, rais huyo alisema. Kwa mara nyingine alionyesha utayari wake wa kushiriki mazungumzo na Putin kumaliza mapigano kati ya Moscow na Kiev. Tutazungumza na Zelensky. Tutakuwa tukizungumza na Rais Putin hivi karibuni na tutaona jinsi itakavyokuwa, Trump alisisitiza.
Going to keep sending weapons to UKRAINE, or are you going to turn off the tap soon?
Well, we'll look into that. We're talking to Zelensky. We're going to be talking with President Putin very soon, and we'll see how it all happens.
Rais huyo wa Marekani alimuita Putin mwerevu, akidokeza kuwa mzozo wa UKRAINE ulianza kwa sababu kiongozi huyo wa Urusi alimdharau Biden. Trump pia alisema kuwa alimshauri rais wa China Xi Jinping kujiunga na juhudi za kusimamisha uhasama kati ya Urusi na UKRAINE wakati wa mazungumzo yao ya simu ya hivi karibuni. Hajafanya mengi sana juu ya hilo. Ana mamlaka mengi kama vile sisi tuna mamlaka mengi. Nilimwambia unapaswa kuhakikisha swala hili limetatuliwa. Tulijadili hilo, alidai.
President Xi, in your conversation about UKRAINE, you asked him to get involved in helping settle that.
Yeah, I did.
Can you tell us about that?
Yeah, I said, you ought to get it settled because he's not done very much on that. He's got a lot of power, like we have a lot of power. I said, you ought to get it settled. We did discuss it. Yeah.
Wakati wa mkutano wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Urusi Jumatatu, Putin alipongeza nia ya Trump ya kuanza tena mawasiliano kati ya Urusi na Marekani ambayo yalikuwa yamesitishwa chini ya uongozi wa Biden. Hata hivyo, alisisitiza kuwa mazungumzo yanaweza kufanyika tu kwa msingi wa usawa na kuheshimiana. Mamlaka mjini Moscow zimetambua kauli za rais mpya wa Marekani na timu yake kuhusu nia ya kurejesha mawasiliano na kuhusu haja ya kufanya kila kitu kuzuia vita vya tatu vya dunia. Kiongozi huyu wa Urusi alisisitiza, bila shaka tunakaribisha mtazamo huo na tunampongeza rais mteule wa Marekani kwa kushika madaraka, aliongeza. Jumanne, Putin na Xi walifanya mazungumzo ya simu ambapo walijadili mzozo wa UKRAINE, vikwazo vya Magharibi na uwezekano wa ushirikiano wa Urusi na utawala wa Trump. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.